Mhashamu Baba Askofu Mkuu Renatus Nkwande wa Jimbo Kuu la Mwanza, Mheshimiwa sana Padre Erasto, mkuu wa shirika ya Wakonsolata, Mheshimiwa sana Padre Valentine Kabati, makamu mkuu wa Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Mwanza na gambera wa Kanisa Kuu ambapo leo anazaa mtoto katika urika wa upadre. Mheshimiwa sana Padre Fulgence Kivakule, makamu wa askofu mkuu upande wa watawa, waheshimiwa mapadre, waheshimiwa mashemasi, watawa wa kike na wa kiume na taifa lote la Mungu mahali hapa. Sinodi Mwanza, mwanzo mpya, kanisa la kisinodi. Tunayo furaha kubwa kama wanajimbo kuu la Mwanza. Kwanza kabisa leo ikiwa ni siku ya pili tukiwa katika mwaka wa 21 tunapofurahia matunda ya sinodi yetu ya jimbo. Na leo tuna makundi yafuatayo: kundi la wazee na wastaafu, Skauti Katoliki, watumikiaji na utoto mtakatifu. Dhamira kuu kwa mwaka huu kwa juma hili la ukarimu ni uwajibikaji katika kanisa la kisinodi, uhai wa kanisa. Lakini dhamira ndogo ya siku ni ushirika, ushiriki na umisionari kupitia makundi mbalimbali ndani ya kanisa. Tutaongozwa na mada fupi sana ya dakika 10 hivi mwishoni na Sister Auxilia Shubira, na kisha tutatoa ukarimu wetu kwa makundi kwa ujumla. Najua makundi mengine yamekwisha kujipanga, na kwa maelekezo ya mkurugenzi wa PMS kwa upande wa utoto mtakatifu, tunaomba wakati wa shukrani basi walezi mpate kuratibisha parokia zote kwa utoto mtakatifu na mtakuja mtoe kwa pamoja. Siku hii ya leo katika adhimisho hili takatifu tutakuwa na zawadi nyingine ya sakramenti ya upadri kwa Mheshimiwa Shemasi Michael Pasco Mile wa shirika la Wakonsolata, mzawa wa jimbo hili kuu la Mwanza, parokia ya Bugando. Leo pia tunayo furaha kwa baadhi ya mapadri wenzetu wanaofanya kumbukumbu za daraja takatifu. Tunaye Padri Charles Masaga maarufu kama Padri Maua ambaye leo anatimiza miaka 46 ya ukuhani. Tumpigie mikono mitatu. Tunaye Mheshimiwa Padri Bernardin Mtula Gambera wa seminari yetu ndogo ya Nyegezi ambaye leo anafanya kumbukumbu ya miaka 9 ya ukuhani, mikono mitatu. Pia tunaye Mheshimiwa Padri Deogratias Katai, mwalimu na mlezi katika shule yetu ya wavulana Ramo, anafanya kumbukumbu ya miaka 2 ya upadri, mikono mitatu. Kwa heshima na taadhima, naomba kukualika Mhashamu Baba Askofu Mkuu Renatus Nkwande utuongoze katika adhimisho hili takatifu ambapo ndani yake tumeelezea hayo yatatukia. Tusimame.